Nini nyinyi?
Bwana Upatu naye?
Ah, mnashota maji. Nimeagizwa na Bwana Sheha. Mnatakiwa muhudhurie nyote katika kikao saa 6 mchana. Ukipata ujumbe huu mfikishie na mwenzako.
Saa 6 mchana. Kulikoni? Kuna nini tena kwa Sheha?
Hata sijui sheha naye kwa vikao.
Haya, tufanye tuharakie kwa kwenye kikao, maana kila siku vikao.
La mgambo, la mgambo! Kuna mkutano kuna mkutano kwa Sheha. Kila nikapita kuna mkutano kwa Sheha, kuna mkutano. Wana kijiji nyote mnatakiwa muhudhurie kwa Bwana Sheha, kuna kikao. Ujumbe huu ukiupata umfikishie na mwenzako. La mgambo, la mgambo, Bwana Manyago nimepita.
Hebu mwite, mbona sijaelewa mie?
Mwite, mwite, mwite. Mwite.
Bwana Upatu, msubiri Bwana Upatu. Ehe, tueleze Bwana Upatu, kuna nini tena huko kwa Sheha?
Kwa Sheha kuna kikao kufika saa 6. Watu wote wahudhurie. Mtu atapata ujumbe huu amfikishie na mwenzake.
Huyu Sheha naye heshi kila siku vikao vikao. Tukaendelee na kazi zetu.
Mesendi, kila siku vikao tu.
Hapana.
Sendi
Tusifanye hivyo. Tuenze tu ni kwa Sheha.
Hamna bana, mesendi.
Hatuwezi kujua kuna nini kwa Sheha.
Usikatae
wito, kataa unaletiwa. Twende.
Mke wangu, lakini leo si hapa tumejitahidi.
Tumejikaza mume wangu.
Tufanye tuwezeke kibanda chetu hicho. Tufanye mpango wa kutafuta dongo tutie na hapa kabisa.
Mume wangu, nimekwambia ujenge nyumba ya tofali.
Wewe unasema tofali rahisi mke wangu, mambo magumu sasa hivi.
Wewe mwanamume mzima unasema mambo magumu.
Sasa tena kwa mwanamume tuseme mambo magumu. Mambo yamekaza.
Lakini kweli baba anavyosema mama.
Ndio jikaze.
Usijali mwanangu, kwa ajili yako nitatafuta dongo haraka haraka.
Kuja
Sawa baba.
Nataka watofali. Usijali. Fanya kidogo kidogo na wewe mtoto ushamuona huyu.
Sijamuona mume wangu.
Hujamuona?
Oh, mama Ndase. Kumbe mumeo upo? Yupo.
Sasa wewe mambo gani kuja kumuita mke wangu wakati mwenyewe nipo?
Bwana Dula nisikilize.
Bwana Dula.
Nimeagizwa na Bwana Sheha.
Hata kama mimi ndo baba familia lazima nikute mimi.
Kuna mkutano kwa Bwana Sheha natakiwa muhudhurie nyote. Saa 6 mchana.
Kila siku vikao vyenu ushavizoea.
Nini Bwana Dula? Wewe kila siku ukaidi wako. La mgambo, la mgambo.
Tuwekee fujo bwana, kila siku vikao vyenu tushavichoka.
Mwana mwana.
Kaimbe kwa mbele huko.
Mwana
Mambo mengine watu wa Sheha wanakera.
Kwa Sheha kuna kikao.
Ya vipi utaenda wewe na watu wako? Familia yangu haiendi kwa Sheha.
Saa 6 unatakiwa uhudhurie.
Sheha mtaenda nyinyi na wana kijiji wengine. Kwa sisi watu wa kijiji. Kila siku kikao lazima tupige sisi.
Mume wangu usiwe hivyo.
Tuone kisifanyike leo.
Basi tena baba.
Hamna vikao kila siku vikao vyao.
Mume wangu natakiwa tuenzetu kwenye mkutano, tusikatae wito.
Nakwambia hapa haendi mtu kwenye kikao.
Tuende, hatujui kitu gani tunachoitiwa mume wangu.
Kila siku hayo hayo shazoea.
Tuenzetu maana madhali tushapata makuti mingi. Eka tuenzetu kwenye kikao.
Kweli baba anavyosema mama, twendeni tukasikilize.
Wewe tuenzetu kwenye kikao mume wangu. Lieke hilo.
Haya haya nenda.
Hiyo haya vipi? Ndio tufanye Ndio twenzetu.
hivyo. Haya, nitaenda wewe.
Mama,
Mimi mumeo usinitole maneno hayo.
Tutolee maneno nakwambia mume wangu twenzetu.
Salamu alaykum wana kijiji.
Wa alaykum salaam bwana Sheha.
Habari zenu majumbani huko?
Nzuri.
Sana hapa mbele mnapoona ni watu wa afya kutoka kule mjini.
Tumeona.
Mimi sitaki mengi ya kusema, sina mengi ya kusema, acha niwapishe waongee kilichowaleta.
Sawa. Karibuni.
Asante sana Bwana Sheha. Sisi ni mabwana afya tunatoka huko mjini kama alivyotambulisha Bwana Sheha hapa, na leo hii tumezuru kijiji chenu kwa lengo kuu la kuja kutoa elimu ya afya, hususan hili janga kubwa ambalo limejitokeza katika hii dunia yetu sasa. Janga lenyewe ni uwepo wa maradhi ya corona.
Corona?
Ndio.
Lakini dokta, corona si ile gari ya mzee Makame ya mizigo au sio na kijiji?
Ndio. Ni gari bana.
Hapana.
Samahani dokta. Mimi nataka nijue hiyo corona ndio nini?
Ndio.
Swali zuri sana mwana.
Tueleze.
Corona ni maradhi ya mafua ambayo husababishwa na virusi. Virusi hivi vinaitwa COVID-19.
Naam.
Lakini dokta, kwa nini ianze 19 isianze 5 4 mpaka 0?
Ndio. Hapo ndipo nataka sisi.
Sawa sawa. Kama mnavyojua, katika mazingira yetu kuna maradhi mengi ya mafua. Kutokana na upya ugonjwa huu ndio umepewa jina la COVID-19. Hivyo basi, dunia yote hii inazungumzia juu ya uwepo wa maradhi haya ambayo yameanzia huko nchini China.
Samahani dokta. Kila siku kwenye vikao vyenu mnaongea haya haya. Mnakuja mnatupima sukari na pressure. Leo hii ndio mmetuletea jipe la corona.
Bwana Dula tulia.
Hivi dokta, kweli ugonjwa utoke China kuja kwetu Tanzania huku? Mimi hili siliwafiki dokta.
Acha ubishi.
Mbona malaria hayatoki hapa na kwenda China?
Kwenye kikao hapa.
Hata kama nyinyi endelee na kikao chenu, lakini mimi naondoka. Mke wangu, twende nyumbani. Sheha, mimi naondoka. Mke wangu, twende nyumbani.
Bwana Dula.
Bwana Dula bwana sisi.
Naomba endelee na maendeleo. Wanakijiji, tusikilizeni. Endelea.
Wanakijiji, mnaomba mtulie. Tulieni. Yaliyopita ndio yashapita. Kutokana na yule kashaondoka, wacheni tuendelee na kikao chetu. Sawa? Sawa. Ugonjwa huu mara tu unapokupata kuna dalili mbalimbali zinaweza zikajitokeza. Wacha nimpishe daktari mwenzangu hapa aendelee kuelezea hizi dalili za ugonjwa huu wa corona.
Dokta, tueleze.
Asalamu alaykum wanakijiji.
Wa alaykum salam.
Asanteni sana kwa ujio wenu. Kwa majina naitwa Sapna Muhammad Juma. Nimesimama hapa kuwapa jinsi ya kujikinga na corona pamoja na kuwatajia dalili za corona pamoja na jinsi ya kujiepusha na corona. Unatakiwa kuepuka kukaa na walio wagonjwa, bimaana wanaweza kukuambukiza au kuambukiza. Na je, utamjuaje aliye na virusi vya corona au utajuaje we kama una virusi vya corona?
Tueleze.
Mwili kuisha nguvu, homa kali na kuhisi uchovu kila mara, kikohozi na mafua yanayoendelea, na hata hivyo kupumua kwa shida. Utapojihisi tu una dalili hizi, haraka sana unatakiwa kuonana na daktari. Na hata hivyo kuongezea, wana afya wenzangu, gonjwa hili halina rika maalum. Gonjwa hili linampata mzee, ima kijana na hata yule mtoto mchanga aliyezaliwa siku ya leo. Ehe. Msishangae. Hivyo basi tunatakiwa tuwe makini kwa janga hili la corona. Asanteni.
Sawa dokta, tumekuelewa.
Asante. Wana kijiji,
Tueleze bwana Sheha.
Sasa sina cha mno cha kusema, maana watu afya washamaliza kila kitu hapa. Ningependa muondoke mwende majumbani mkapumzike. Na watu afya, asanteni.
Asante.
Sawa bwana Sheha.
Tumekusikia bwana Sheha. Asalamu alaykum bwana Dula.
Naambia Mzee Abedi.
Vipi?
Safi.
Vipi? Naona hafla umeondoka katika kikao.
Kikao hakina kipya bwana, kila siku anaongea hayo hayo.
We mambo yako yale yale. Mbona kulikuwa na mambo mengi tu pale tena mazuri.
kama Kama yepi?
Tumepata elimu juu ya maradhi mapya ya corona.
Maradhi kweli, maradhi yatoke China je huku Tanzania kweli Mzee Abedi unaamini hayo wewe?
Ndio. Wewe tushakuzoea bwana Dula mkaidi, lakini kumbuka chechea chechea za moto umpata kila aliye karibu.
Bwana acha mambo yako bwana, fikra zako. Wewe fikiria hayo, mimi naenda zangu wewe kwa kila siku.
Natumai hamtokuwa wageni machoni mwenu na wala sisi si wageni, kwa sababu tumeweza kuonana kipindi kichache tu kilichopita. Niko hapa kwa sababu tutaelezea ni njia gani unaweza ukapata ugonjwa huu wa corona. Njia ya kwanza ni inachangia kwa unyevunyevu wa hewa pindi mgonjwa anapoenda chafya au kukohoa. Vile vile ugonjwa huu unaweza ukapata kupitia sehemu ina mikusanyiko ya watu, iwe majumbani, hospitalini na hata kwenye magari. Vile vile ugonjwa huu unaweza kupatikana iwe mgonjwa ameshika sehemu salama, alafu hapo hapo akaenda akashika mtu ambaye ana virusi, ikapelekea akaja akashika mtu ambaye yuko salama. Mtu yule aliposhika akapeleka mkono wake kwenye mdomo au pua au kwenye macho, ni wepesi sana kupata ugonjwa huu. Hiyo hivyo, sitokuwa na mengi ya kusema, nitampisha daktari mwenzangu atatambia jinsi gani ya kujikinga na ugonjwa huu. Asanteni sana.
Karibu
Karibu dokta. Tueleze jinsi ya kujikinga na ugonjwa.
Asanteni sana wanakijiji.
Kwa jina naitwa Chami Mohamed Abdallah. Nadhani mmeshapata taarifa juu ya mwanakijiji mwenzenu kuwa huu ugonjwa tayari umeshampata. Lakini nimekuja hapa kuwatoa hofu na msiwe na wasiwasi, kwa sababu tayari wako hospitali na wameshapata matibabu. Pia ziko njia mbalimbali za kuweza kujikinga na huu ugonjwa wa corona.
Tueleze dokta.
Ndio. Njia ya kwanza ya kuweza kujikinga na huu ugonjwa wa corona ni muhimu sana, kabla ya kula au kufanya jambo lolote, unatakiwa uoshe mikono yako kwa sekunde 20 kwa maji safi au sabuni. Pia ni vizuri sana na ni utaratibu, unapojisikia tu kikohozi, yani kukohoa au kwenda chafya, unatakiwa kujiziba kwa kitambaa kilichokuwa safi au tishu. Na tunawasihi sana na muwe na bidii, usije ukasubutu kushika macho, pua au mdomo endapo mikono yako haiko safi. Na hii sio kwa huu ugonjwa wa corona tu, ni kwa ajili ya afya yetu. Unatakiwa kabla ya kufanya kitendo chochote mikono yako iwe safi na salama. Pia kwa sababu magonjwa mingi yanaambukizwa kwa hewa au vumbi vumbi. Nadhani mmeshanielewa na kijiji.
Ndio dokta.
Asanteni sana. Pia nashukuru kwa kujali muda wenu kuja kuungana na sisi, kuja katika hichi kikao, pia kutuunga mkono. Nadhani pia kama nilivyosema, muondoe hofu na shaka, huu ugonjwa unatibika. Asanteni sana.
Sawa. Karibu dokta.
Asanteni sana.
Mkaribie sana.
Asante.
Karibu tena.
Nadhani hakuna la zaidi.
Hamna dokta.
Asalamu alaykum
Wanakijiji, msikimbie. Kaeni jamani.
Kama nilivyosema, hawa tayari wameshapata matibabu.
Rudini. Kaeni msina wasi.
Ina maana amepona?
Ndio, wameshapona.
Dokta kapona uhakika huyo.
Ndio,
ipo sawa na kijiji. Kaeni, tulieni.
Kwani ugonjwa unatibika eti? Wameshapona. Ndio.
Ni vizuri kutulia na kuwasikiliza nini wanataka kuambieni.
Sawa. Acha Wa alaykum salaam.
tuwasikilize tena na kijiji. Ni kweli mimi na familia yangu tulipata ugonjwa huu wa corona. Ila nashukuru sana serikali ya Zanzibar, namshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, pamoja na waziri wetu wa afya Dr. Ahmad Rashid, pamoja na madokta wetu. Tumepata ugonjwa huu na umetupa matibabu mpaka tumepona. Ila wanakijiji pamoja na wanashea, naomba radhi sana kwa
Bwana Dula. Tushakusamehe bwana, tumekusamehe bwana. Hiyo ni mitihani tu bwana Dula.
Najua kama nilifanya makosa katika kikao. Ila naahidi sitorejea tena. Na kwa wale wote wenye tabia kama yangu mimi ya kukejeli na kuleta dharau katika kikao, basi tusifanye tabia hizi. Asante
sana bwana Dula.
Hata na mimi nakushukuruni sana madaktari pamoja na serikali yangu kwa matibabu yao, na nitaahidi nitakuwa mstari wa mbele kutoa elimu kuhusu suala hili la corona.
Ndio.
Asanteni jamani.
Karibu.
Na hata mimi pia nashukuru sana madaktari pamoja na serikali yetu kwa ujumla kwa matibabu yao, na pia nasihi sana wanakijiji wenzangu msidharau vikao endapo tukiitwa.
Ndio.
Na pia endapo mkiona dalili zozote za corona mkimbilie basi hospitalini na kwenda kupata msaada kwa madaktari.
Ndio. Tumekuelewa.
Kuelewa.
Nadhani sina la zaidi, wacha niwache Bwana Sheha amalizie na hichi kikao.
Lakini mwana dokta, nimesikia tangazo kutoka serikalini kwamba ugonjwa huu watopata napelekwa Kidimni. Vipi dokta?
Ndiyo, yoyote atakayejulikana kuwa ameathirika na ugonjwa huu anachukuliwa na kupelekwa Kidimni. Ndiko kambi ilikowekwa kwa wale ambao wameshakuwa waathirika.
Tumekuelewa.
Karibu.
Wanakijiji,
tueleze bwana Sheha.
Nadhani mnaona faida na hasara za kukataa vikao na wito muhimu kama huu.
Ndio bwana Sheha.
Nadhani mmemwona Bwana Dula. Bwana Dula.
Naam Sheha.
Pole sana kwa kilichokukuta.
Asante.
Pamoja na familia yako.
Asante sana.
Karibu tena katika kijiji chetu.
Asante.
Ningependa kuwashukuru watu wa afya, serikali pia na waziri wa afya kwa mchango wake mkubwa. Pamoja ningekushukuruni na nyie wanakijiji kwa kuwa pamoja nasi hapa.
Sawa.
Ningependa mwende majumbani mkapumzike.
Sawa.
Asante sana madaktari.
Asante sana. Sawa bwana Sheha.
Karibu.